Takwepeni mkasa. Siku moja nilikuwa nabishana na hawa watu walioendelea hawa, tulikuwa tunazungumza habari ya Tanzania na wao wakasema Tanzania kuna watu wanaishi chini ya $1 kwa siku. Nikaambia hakuna, hakuna. Wakasema wapo, the reports are saying so. Unajua nani kaandika, nani kaandika. Ambia wanaandika basing on their own vipimo, lakini mimi nitakwambia hakuna kwa sababu kamwambia chukua mtu ambaye ndio least developed kule kwetu, Wahadzabe, watu wa mwituni kabisa. Kaambia watu ukiwaona utasema watu ni maskini, hawana pesa, wajinga, nini, hawavai nguo, ni maskini. Lakini those people are very rich. Kaambia kwa sababu wale watu wana survive kwa kula matunda. Na matunda wanokula na nyama wanokula wanaua mwituni kule ni organic. Organic fresh. Na ukichukua ili mtu ashibe asubuhi, mchana, jioni, alale vizuri, apate nguvu, akawinde, anakula matunda mangapi? Si chini ya 30 kwa siku, si ndio? Sasa chukua tunda organic moja, organic, lipeleke supermarket ya Ulaya, linauzwa kiasi gani? Pesa nyingi tu. Na huyu mtu anayala 30 kwa siku. Utasema anaishi kwa $1 kwa siku? No way. Sasa the way anavyo dress, the way nini, ukichukua vipimo hivyo utasema maskini. Lakini yule mtu is not maskini. Hata kidogo si maskini. Au mtizame Masai. Anapovaa, anapokupita, hana bukta ndani, atakupita hapo vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi. Lakini nyuma yake ana ng'ombe 300. Huyo maskini? Si maskini. Kwa hiyo umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Kwa hiyo ukisema kwamba iko siku umaskini utamalizika, haumaliziki mpaka tujue vigezo hasa umaskini maana yake nini. Umaskini maana yake nini? Kama tunavyotafsiri ujinga. Ukienda kwa mzungu atakwambia mjinga ni mtu asiyejua kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini asiyeweza kusoma, kuandika na kuhesabu lugha yao, Herufi zao, sio lugha yao, herufi zao. Lakini kule kwetu kule vijijini kabisa kuna vibabu na vibibi vinaandika kwa Kiarabu, tena barua kubwa inatambulikana waraka kabisa. Mimi nikifa urithi wangu nyumba ya wapi atachukua huyu, wapi atachukua, kwa Kiarabu. Na unasoma unajua huyu hajui kusoma na kuandika. Hata pesa yake anahesabu wahid, thanini, thalatha, arba, khamsa, nimeweka shilingi ngapi huku kwa Kiarabu. Huyu hajui, huyu ni mjinga? Si mjinga. Sasa mzungu atasema huyu mjinga kwa sababu hajui kusoma herufi zake na namba zake basi. Lakini namba za lugha nyingine anaweza. So umaskini nao ni hivyo, ni tafsiri. Sasa hatuwezi kumaliza mpaka tuwe na common tafsiri. Na kama dunia hatuwezi kuwa na common tafsiri kwa sababu we vary. Tunapishana maumbile, tunapishana utajiri wetu, natural resources, tunapishana mambo mengi. Well, we can't have a common tafsiri ya umaskini kama tunavyokosa common tafsiri ya democracy. Kila watu wana nani zao za democracy. Kwa sidhani kama iko siku tutamaliza, kwa sababu hata hao wenye vigezo vya umaskini kwao kule kuna umaskini wa kutosha ambao hawausemi. Nilikuwa Marekani, nilikwenda kwa shughuli gani? Lakini nilikwenda kwa shughuli, sijui ilikuwa UN Assembly, miaka sijenda miaka kama mitatu hivi, ule mwaka nilokwenda. Tukakuta wakati ule ndio recession, COVID ndio imemalizika, inamalizika malizika. Recession. Watu wametolewa kazini, hakuna kazi, landlords wanataka pesa zao, watu kulipa landlords hawawezi, kwa hiyo kukaa kuna evacuation ya watu kwenye majumba, watu wanalala kwenye streets, kwenye magari, kwenye nini. Huu si umaskini. Huu nao ni umaskini, si ndio? Watu wanalala kwenye snow, wanakufa kwenye snow. Ule nao ni umaskini. Na kwa sababu mtu hana mshahara, hakuweza kumlipa landlord, hawezi kununua chakula chake, wamejipanga njiani, wanaomba. Sasa ingekuwa Afrika, wangepiga mapicha na kuyasambaza. Lakini kwa sababu kwao kimya, na ule ni umaskini. Sasa umaskini inategemea tafsiri. Kwa sidhani kama iko siku.
Wanasema ni homeless wenyewe ili
Homelessness ndio umaskini. Kwa hiyo hakuna siku ambayo tutasema umaskini utakwisha kabisa. Swala la njaa haliishi. You know why? Kwa sababu kwa sisi ukituuliza Afrika, njaa tutaimaliza tukiweza kuzalisha chakula kingi. Tutamaliza njaa kwa sababu kila mtu atapata chakula. Lakini uzalishaji una factors nyingi. Una factor ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Hatuna hakika nayo. Hatujui. Kwa mfano Tanzania, misimu miwili iliyopita tumelima na tumevuna kweli kweli. Lakini msimu huu roho ziko juu kwa sababu mvua zinakuja chini ya wastani na hatujui kama maeneo yote ya Tanzania watavuna, hatujui. Kwa hiyo njaa kusema iko siku itaisha inategemea tutakavyofanya kazi na mabadiliko ya tabia nchi. Tukiweza kuyadhibiti na kuyacontrol, kila nchi ikichukua hatua za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kukinga athari za mabadiliko ya tabia nchi, tukaweza kuzalisha vizuri, tukatunza vyanzo vya maji, maji tukayatumia kwa kuzalisha, tutakwenda vizuri. Lakini kufikia huko ni kugumu mno. Nchi zimeathirika, El Nino, sijui maji kali, hiyo nini wanasema ukame, vyanzo vya maji vinakauka, uwezo wa nchi kujirudishia hakuna. Tunakwenda kwenye makopo hayo, maahadi yanatolewa, hakuna pesa inayotoka. Lakini jengine ni kwamba wenzetu wameipa mgongo masuala ya njaa na umaskini, badili yake tunatumia pesa kwenda kuongeza umaskini. Tunachokifanya Ukraine ni kuongeza umaskini. Kinachotokea Gaza ni kuongeza umaskini. Watu wako na vijumba vyao, wanakaa, wanakula mikate yao, mnakwenda mnapiga, mnawadisplace, ni kuongeza umaskini. Watu wanaondoka wanakwenda kuishi kwenye mahema, as if hawakuwa na majumba yao. Huko Ukraine, huko watu, I don't know, ni kuongeza umaskini. Sasa tukisema kwamba iko siku umaskini utakwisha, mpaka turekebishe haya mengine haya, ndio njaa na umaskini utaondoka. Lakini kwa sasa, kwa hali hii ilivyo, tutazungumza, kila nchi itajitahidi, tutapunguza, lakini pia umaskini unakwenda na geopolitics, siasa za kikanda. Hizo zikikaa sawa, basi umaskini utapungua, lakini hizo zisipokuwa sawa, tutaendelea na kusafa na umaskini, na si Afrika tu, hata huko kwao ndo kutakuwa maskini zaidi kuliko hata Afrika. Sababu Afrika sasa hivi at least tumeamka. Wakija wakiitaka nickel yetu tunaambia leta kiwanda hapa, process hapa, watu wangu wapate kazi, na ikisafirishwa product of Tanzania inasafirishwa na mimi napata. Akija akitaka sijui kuchimba nini hiyo uranium, weka kiwanda hapa, process hapa. Akija akitaka kuchimba hivyo. Kwa angalau Afrika tumeamka na tunajua sasa kutumia vitu vyetu, sio ile kubeba magari makinikia na mamichanga wakaenda wakaprocess huko kwao. Angalau tumeamka. Lakini huko juu huko Western Europe na kwengine, umaskini na njaa itapiga kubwa sana. Kwa dunia kumaliza hayo mambo, kazi kweli.
Mheshimiwa Rais, swala la nishati safi, nishati ya mpito mbadala limezungumzwa kwenye mkutano huu wa G20 na ule wa COP 29. Kama kinara wa ajenda nishati safi ya kupikia, ni juhudi zipi sasa zitafanyika kuhakikisha kwamba hili swala la nishati safi ya kupikia linatimia?
Okay. Nimesema ikifika mwaka 2030 angalau kwa Tanzania 80% ya watu wetu wawe kwenye nishati safi ya kupikia. Na nadhani mnazijua juhudi za serikali kwenye umeme vijijini, rural electrification, si ndio? Tunasema Tanzania tuna vijiji kama 2300 na kama kuna vijiji vimebaki ni vichache sana. Lakini tunasema mwakani, by mwakani Vijiji vyote vya Tanzania vitapata umeme, vitakuwa umeme umefika. Lakini tuna kazi ya kusambaza kwenye vitongoji huo umeme. Tunasambaza kwenye vitongoji, kuunganisha umeme majumbani na kwenye mataasisi, bado kazi ni kubwa. Lakini ndio maana tumejipa mpaka ikifika 30, as long as umeme uko pale, basi 80% ya watu wetu wawe wamefikia angalau maji ya kunywa kama lazima yachemshwe, chai, maziwa ya mtoto, vitu vyepesi vyepesi vipikiwe kwenye huko, na yale mengine basi tutakwenda kwenye huu mkaa tunaozungumza ambao pia ni nishati safi ya kupikia, maharage, ugali na nini, tutakwenda kwenye hiyo mikaa. Kwa hiyo juhudi ni hizo kwamba tunahakikisha tunakuwa na umeme wa kutosha, na ukweli ni kwamba kwenye umeme wetu jadidifu bwawa liko asilimia almost 98 99, tunamaliza about turbine katika 9 turbine 6 tumeshaziweka, 3 tunaendelea kusuka na kuendelea kuzizamisha. Kuna ups and downs ambazo tunazifanyia kazi. Li project kubwa kama lile haliendi smoothly, litakuwa lina mambo yake ambayo tunayafanyia kazi. Na moja nilozungumza na Mheshimiwa Al-Sisi ni hilo kwamba tukae sasa tuzungumze mambo ya mradi ule na tumalizane, mradi uende vizuri. Kwa hiyo kwanza ni uzalishaji wa umeme mbali ya gesi, lakini kuna maji, lakini tuna solar project kule Shinyanga na kwingineko, tuna wind project Singida na kwingineko kwenye upepo, lakini juzi juzi hapa tumezungumzia umeme wa thermal, joto ardhi, ambao tayari kuna wawekezaji wamejitokeza wanataka kufanya umeme wa joto ardhi. Kwa hiyo tukipata umeme wa kutosha na tukiweza kutawanya huko kwenye vijiji, ajenda yetu ya nishati safi ya kupikia inakwenda kutimia. Lakini hatufanyi kwa Tanzania peke yake, tumesema kwa Afrika. Na ndio maana sasa taasisi nyingine kama World Bank, African Development Bank, nchi nyingine kama Norway, mashirika mengine kama International Energy Agency na wengine wanaunga nguvu kwenye hilo ili Afrika ipate umeme wa kutosha. Nimesema katika watu milioni 700 ambao hawana umeme Afrika, basi angalau 300 by 2030 wamepata umeme, na najua tukifika hapo wengine watakao kuja wataendeleza hizo jitihada. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafikia pahali pazuri. Na kazi yetu kwa mfano, mkutano wa Januari ni mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika. Tuje tuzungumze hiyo ajenda na waibebe ikafanyike katika nchi zao. Kwa hiyo nadhani tutafikia pahali kwenye nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa Rais, umezungumzia kwa kina kuhusiana na Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika ambao utafanyika Januari mwakani. Sasa tukiwa wenyeji wa mkutano huo, unadhani ushiriki wa viongozi wa nchi nyingine za Afrika pamoja na mashirika ya kimataifa utaleta chachu kwa kiasi gani katika kuikuza ajenda hii muhimu kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania?
Utaleta chachu ya kuikuza ajenda sio tu kwa Tanzania bali kwa Afrika. Sababu kama nilivyosema, wanaokuja ni maraisi wa nchi za Afrika, lakini tunaungwa mkono na mashirika mengi ya kimataifa. So katika mazungumzo pale tutaelewana mashirika ya kimataifa yanatoa nguvu gani kufanya hilo jambo lifanikiwe. Tunategemea mkutano wetu utakuwa mzuri na utaleta matunda, sababu tumetoa mwaliko kwa viongozi wote wa Afrika. Tunajua hawatakuja wote, lakini wale watakao kuja wakibeba hiyo message na mashirika ya kimataifa yatakayokuja wakielewa na kusupport na kutoa msukumo kwenye hilo jambo, basi tunaweza tukaenda vizuri sana. Kwani mkutano ambao tunautegemea utaleta matunda mazuri kwa Tanzania, lakini kwa Afrika pia. Amini?
Asante.
Au ulikuwa na jengine? Aha.
Mheshimiwa Rais, umetuambia kwa mataifa makubwa kusaidia Afrika kupambana na umaskini.
Na ikiwemo kupeleka ruzuku katika taasisi za kifedha ili ziweze kusaidia miradi muhimu ya kimaendeleo. La kwangu dogo tu, Mheshimiwa Rais, Afrika yenyewe kabla ya misaada hiyo kuja imejipanga vya kutosha ama imefanya vya kutosha ama unatamani ifanye kwa kiasi gani ili hizo zitakapokuja ziunganishe ili tupige hatua kubwa zaidi? Asante.
Na ndio maana tunaitana wakuu wa nchi wa Afrika kwamba kuna ule msemo wa Kiswahili unasema anayebebwa hujikaza, sio? Hajiachii tena bebwe na kichwa na miguu na nini, anajikaza kidogo. Na mfano mzuri ni sisi Tanzania, na sio sisi peke yetu, hata majirani zetu. Tumejitahidi sana kwenye masuala ya nishati sana. Kama mtakumbuka, kuna miradi miwili tunaita Southern African Power Pool na East African Power Pool. Sasa Southern African Power Pool ni mradi ambao kila nchi tunajitahidi kuzalisha umeme na baadaye tuuweke kwenye pool. Tuweke kwenye pool ili nchi ambayo ina pungufu wa umeme wanunue kwa wenzao kwa terms tutakazokubaliana na mtindo tutakaokubaliana. Vivyo hivyo kwenye East African Power Pool. Sasa hivi kwenye East African Power Pool kwa mfano, sisi kwenye maeneo mengine tunanunua umeme kutoka Kenya kutosheleza maeneo mengine. Lakini Kenya na yenyewe inachukua umeme kwetu kutosheleza maeneo mengine. Kwa mfano Mombasa sasa hivi. Mombasa hakuna, wenyewe wanasema stima, hakuna stima ya kutosha. Kwa hiyo mradi ambao waliufikiria ni kupeleka bomba la gesi kutoka huko tunakozalisha Mtwara moja kwa moja liende mpaka Mombasa, na kule wakachakate gesi watengeneze umeme ili Mombasa yote ipate umeme, lakini kwa gesi ya Tanzania. Upande mwingine ukija kwenye Southern African Power Pool, sisi na Zambia sasa tunafanya interconnection. Kuna kitu kinaitwa interconnector tunajenga, ambao Tanzania itauza umeme Zambia, na pengine ule umeme unaoingia Zambia, Zambia watauzia nchi nyingine ambayo itakuwa haina umeme. Na hivyo sasa hivi Mozambiki nadhani na nchi gani, Zimbabwe, wanauziana umeme. Kwa hiyo kuna hiyo power pool ambayo tutakuwa tunauziana umeme. Kwa hiyo wanapokuja watakuta jitihada tayari zimeanza. Tunahitaji kusukumwa kidogo tu ili kukamilisha hiyo agenda ya renewable energies. Lakini sasa kuna nchi ambazo katika maeneo yao hakuna maporomoko ya maji ambayo wanaweza wakafanya umeme, hakuna gesi, hakuna labda jua. Kwa mfano Afrika jua, lakini jua lenyewe nalo ni seasonal, mvua zikianza jua linakata. Kwa kuna nchi ambazo kwa vyovyote vile inabidi tuzisaidie, na watasaidiwa na hawa wenzetu watakuja kuongeza nguvu, lakini tutasaidiana wenyewe kupitia hizo power pools ambazo tumeziweka. Kwa tutakuwa tunauziana umeme wenyewe. Kwa hiyo pamoja na watakacho tusaidia, lakini wenyewe tumeanza, na ni nchi nyingi za Afrika wameanza kufanya, zile zilizotulia of course. Zenye mazogo hawawezi kuwa na wasaa wa kukaa na kupanga na kufanya hayo, lakini zile zilizotulia. Kwa hiyo pamoja na msaada, lakini na wenyewe tuko tayari, tumejinyanyua, wao wanakuja kutusukuma tukufikia pale tunapotaka kufika. Yes.